Lakini nakwenda kuzungumza na birthday girl ambaye yeye ametukusanyisha sisi usiku wa leo na kutufanya tuwe hapa. Watu na BFF yao. Wow.
Cinderella.
BFF.
Yeah, mambo.
Uko na BFF wako.
Yeah.
Birthday girl. Umeshine, umeng'ara.
Nashukuru. Asante.
Nini siri ya mafanikio? Kupendwa sana, raha, ni nini Tiffany? Kama umezaliwa juzi.
Namshukuru Mungu amenipa amani ya moyo kwenye kila sehemu. Amenipa amani ya moyo kupitia ndoa yangu, amenipa amani ya moyo kupitia biashara zangu, amenipa amani ya moyo kupitia even watu wa karibu yangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye nanenepa bila kula. Yeah, yani nina raha tu kote kote.
Kabisa. Mimi ningetaka kufahamu siku yako ya leo kuanzia asubuhi mpaka tunafikia hapa ilikuwa ni siku ya aina gani toka ulipoamka mpaka tumelikamilisha hili usiku huu?
Ilianza kama mbaya lakini kumbe sio mbaya, ni baraka zenyewe. Dar es Salaam haijanyesha mvua muda, lakini ilivyofika jana saa 6 usiku mvua ilianza.
Kabisa. Yeah.
Mpaka leo saa 3 sio saa 4, saa 4 mvua inanyesha. Kwa hiyo mimi nimezaliwa, imeonyesha jinsi gani na baraka. Ndio maana muda wote wakati umeme unasumbua, mvua zinanyesha, sikuwa na hofu, nilikuwa na furahi, nikajua hizi ni baraka. Yes.
Leo ni siku yako ya kumbukizi ya kuzaliwa na katika maisha yako nafikiri umepitia mengi sana. Ikifika siku kama hii, ni kitu gani ambacho huwa unakikumbukaga sana ambacho kilishawahi labda kutokea kwenye maisha yako ama ulishawahi kukifanya katika maisha yako?
Napoongeza umri mara nyingi huwa naona kabisa kwamba mimi nauacha utoto naenda kwenye kukua na kuwa mtu mzima. Kwa inachoni remind ni kwamba nizidi kuishi na watu kwa upendo, kwa sababu hata kwenye dini yetu ya Kiislamu ukizikwa na watu 40 wema au unataka kuombea wema, basi mema wewe unaenda sehemu nzuri. Ndio maana unaona hata nimeandaa kitu kama hichi ni kwa sababu ya kuwa karibu na watu ambao nawapenda. Ni tuwekeane ukaribu. Sasa hivi hatuna ukaribu sana kwa sababu watu wanafanya kazi nyingi. Kwa kitu ninachokumbuka kila ikifika tarehe yangu ya kuzaliwa na jaribu kuona naishije na hao watu ambao niko nao. Nakaa nao vipi, najifunza nini kutoka kwao. Yes.
Hii ni birthday yako ya ngapi?
Kwa miaka unamaanisha?
Yes.
Mimi nimezaliwa tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 1994. Kwa hiyo leo, kwa nini nimefanya hivyo? Kwa sababu nimeingia third floor.
Okay.
30.
Yes.
Yeah.
Kwa leo unatimiza miaka 30.
30, yes.
Ni vitu gani ambavyo umevipunguza katika maisha yako mpaka leo kutimiza miaka hii 30?
Nimepunguza kuweka akili kwenye mambo yasiyokuwa na maana.
Naam.
Binadamu tunatofautiana. Utakuta kuna vitu ukiviendekeza kama upuuzi unaweza ukakurudisha nyuma. Nimefocus kwenye mambo yangu, nizidi kuwa bora kuliko jana.
Naam.
Hivyo tu.
Kuna watu watakuwa wanajiuliza mengi, umewezaje kuwa na mume ambaye ni msanii? Baadhi ya watu wanakuwa wanawaogopa kwa sababu wasanii wamekuwa watu labda wa mambo mfiri hapa na hapa, kuwa na mahusiano ambayo hayasimama sawa. Kwako nini ambacho ulikiamini kwa Gabo na ukasema huyu anaweza kuwa husband material?
Kwanza mimi kabla sijafanya maamuzi yoyote huwa namshirikisha Mungu kwa jambo lolote. Kitu ambacho watu hawakifahamu, mimi ni mcha Mungu sana. Yaani naweza nikawa naongea na Mungu wakati naendesha gari, naongea na Mungu wakati napanga vitu vyangu dukani. Kwa hata wakati mume wangu anataka kunioa, nilifunga siku 7, nikasali, nikamwambia Mungu kama huyu mtu ni mwema kwangu, basi utamuweka, atapata urahisi wa kunioa. Lakini kama sio mwema utamweka mbali. Lakini kipindi hicho pia nilikuwa nampenda. Kwa hiyo nimwambie Mungu kama huyu pia sio mwema, mtengeneze awe mwema ili nisipate tabu. Nguzo yangu ni Mungu.
Ni kitu gani ambacho una enjoy sisi wengine huku nje hado kifahamu kabisa kutoka kwa yule bwana Gabo Zigamba?
Mume wangu anajali sana. Ila si unajua mapenzi yana reflect. Mapenzi ni kama kioo. Ukimtreat mwenzio vizuri na yeye vizuri. Mimi ninachomuonyesha mume wangu ni majibu ya yeye anavyoishi na mimi. Kwa hiyo mume wangu ni mtu mkarimu sana, ana hofu ya Mungu, amenisogeza mimi na Mungu wangu tofauti na nilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo yeye ndio hicho kitu kilichonifanya nizidi kuwa karibu naye sana. Na yeye ndio ni mwalimu wangu mkubwa kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo unaweza ukaona, ndio maana hata muda mwingine unaweza ukaweka, nikiweka mahusiano yangu, ipo siku yako utaachwa, wenzio walikuwa kama wewe, you know?
Yeah.
Lakini mimi nikiangalia watu wanaoniambia hivyo wanasema bado siku yangu haijafika. Wakati siku yangu ninayo ya furaha, acha nifurahi. Lakini pia siamini kama hiyo siku itafika, na ikifika Mwenyezi Mungu atakuwa kaipanga. Lakini sioni ikifika.
Sasa wakati unazungumza pale mbele, kuna neno ambalo ulizungumza linigusa mimi moyoni hasa.
Yeah.
Umekuwa ni mwanamke wa tofauti sana na wanawake wengine. Umeweza kuwalea watoto wa Gabo ambao ni watoto wa wanawake wengine, si watoto wako. Uliwezaje hii na ni kwa nini umeweza?
Nisikufishe, ni ngumu. Unajua kwa nini ni ngumu? Leo nitaongea kama mwanamke. Hakuna mama wa kambo mbaya. Asikwambie mtu. Mama wa kambo anakuwa mbaya kutokana na treatment atakayoipata kupitia wale watu wa yule mtoto, aidha baba au mama yake mwingine. Lakini kama mama yuko vizuri, baba yuko vizuri, huwezi kumchukia mtoto wake. Na mtoto pia akiwa anakupenda, hana anachoambiwa sehemu ya upande wa pili, utakuwa na naye na mapenzi. Mimi nimekaa na watoto wangu, japo kuna mambo yalikuwa wataenda huku watarudi, lakini nimeng'ang'ania kuwalea kwa sababu baba yao ndi furaha yake wale watoto. Yes, kwa hiyo nitakaa nao karibu. Nikimwona mume wangu anafurahi, mimi ndo nafurahi.
Sasa hongera sana kwa hilo.
Yeah. Asante.
Uko na BFF wako, mtu ambaye amefanya kitu ambacho hakuna alichokifanya. Gabo hajafanya, kwenye familia yako hakuna aliyefanya. Kachora tattoo jina lako. Mara ya kwanza unaona hii, nini kililiact kwenye kichwa chako?
Nilishinda na uchungu wa kama siku tatu.
We.
Nilikuwa sitamani kumuona. Nilikuwa nahisi kuna kitu kama kimenikaba, yani namuuliza kwa nini umefanya hivi, mbona kama ni zaidi ya ninavyojiona mimi, kwa nini umekuwa hivyo? Lakini ukiangalia huyu anajua anagombana na watu wengi. Mimi cycle ya marafiki ukiangalia wako wachache, lakini kila mmoja ana wish kuniita BFF. Ni kwa sababu ya jinsi ninavyokaa nao. Huyu kakaa meza moja na mtu ambaye leo walikuwa wanaona tunapostiana tukitoka hata kula lunch, wanaambia wewe tutapigana, tutapigana. Kwa hiyo ni jinsi gani mimi nakaa nao, ndio maana wanajihisi wako huru kwangu. Na mimi kiukweli sijisifii, mimi nikikaa karibu na mtu, mimi nina nyota ya kupendwa.
We, nyota yako imeng'ara.
Yeah, yani watu wananipenda. Nitakuja niwaue.
So ni mwanamke ambaye umefanikiwa kwa namna moja ama nyingine, ni mwanamke mpambanaji, napenda upambanaji wako. Kipi ambacho unacho kuwashauri wanawake wenzako, kwa sababu ulianzia chini Tiffah kupiga picha katika maduka ya watu, lakini leo tunakuona una maduka yako na biashara zako. So una kipi cha kuwashauri wanawake wenzio?
Dunia imebadilika na watu wengi tumekuwa tukiacha maneno ya Mungu, tunafata akili zetu. Kwenye dunia ya kawaida, watu waliokuwa wananijua zamani walikuwa wananijua kama Tiffany Store kawaida sana, lakini mimi nimekuwa Tiffany Store mkubwa baada ya kuolewa. Tuwaheshimu waume zetu. It doesn't matter, wanaume ni viongozi wetu. Wanaume wamebeba riziki zetu. Mimi nakwambia ukweli leo, siku nikinuniana na Baba Bill, hakuna mtu ataingia dukani. Ila nikimfurahisha, nikicheka, watu wanamiminika mpaka simu sipokei.
We.
Yule ni mwanaume wangu, nimempa yule kwenye vitabu vya dini ndo mwenye mlango wangu wa mimi kuingia peponi. Kwa hiyo mimi na kwa hii kauli nilokupa unaona ni kiasi gani najinyenyekeza kwake. Kwa hiyo kama mwanamke umeolewa, unataka kuwa na mafanikio, muheshimu mume wako. Wanaume ni viongozi. Sasa hivi tusiwape huo ubaya. Yaani watanipinga, watanisema, watanichamba. The truth is tunahitaji kuwaheshimu wanaume zetu, tuwape ule wanaume ambao wanastahili kuwa nao.
Au sio?
Yeah.
Hayo ndo ya kwako leo.
Ndio ya kwangu.
Tiffah,
Wanipige, waniue, huo ndo ukweli.
ukweli umewaka. Enjoy mama.
Sipingi maneno ya Mungu. Naishi na kwa kitabu cha Mungu. Ameniambia niingie peponi, nahitaji radhi za mume wangu. Radhi sio maana yake yeye aruhusu. Radhi zinaanzia matendo yako unayokaa naye ndani. Radhi zinaanzia riziki zako. Anakuacha una ule utayari wa kusema mke wangu nenda, anakufungulia. Utafanikiwa. Mimi sijawahi kulala njaa, sijawahi kuwa na shida. Kwa sababu gani? Hata nikitabasamu, mume wangu akifurahi, mambo yanafunguka.
Unashiba. Watu watajiuliza, kashikashi ni nyingi, sherehe imefana, imekuwa ni sherehe ya kitofauti. Imegharimu kiasi gani Tiffah? Manake si kwa uzuri huu ambao tunauona. Dubai si Dubai, Korea si Korea.
Kiukweli ukiniambia niseme ni shilingi ngapi siwezi kukumbuka. Kwa sababu kwanza, mbali na Bona kuwa mkurugenzi, ni mtu wangu wa karibu, ni mmoja pia ambaye amefanikisha hichi kitu kufanyika. Sikutarajia kama nitakuta hivi, kiniwe mkweli. Ila mimi nilimwambia tunataka kula chakula cha usiku na watu wangu wa karibu, sionani nao mara kwa mara, tunaonana kwenye simu, ila ifike hii siku niwaite tuonane, tuonyeshane mapenzi, tuwe kama tupo pamoja.